Msikilizaji pia pate ulikuwa unafungiwa nini for one month, Eric Omondi?
Nilikuwa nafungiwa, unajua ilikuwa very good coincidence.
Mhm.
Ile siku tulienda kotini asubuhi,
Yes.
usiku wa manane mafuta ilipanda.
Yes.
Mhm.
Uh-huh.
Na hii kesi ni kesi ya February yenye tulikuwa
Mhm.
Yes.
tunapigania mafuta.
Mhm.
So 8 months down the line, the day that tunamaliza kesi yetu, siku ya mwisho,
Mm.
Yes.
tena mafuta ikapanda zaidi.
Ehe.
Eh.
Ushaelewa?
Mm.
Eh.
Ikapanda zaidi.
Mm.
Eh.
Sasa hata lawyer akaamka akasema hata hii kesi mnasikiza.
Mm.
Yes.
Okay, offense ilikuwa ni nini? Ni nini?
Offense ilikuwa ati picket, wanaita illegal assembly.
Uliposimamishwa kizimbani pale, mashtaka yako ni gani ulisomewa? Mhm.
Illegal assembly.
Picketing.
Mkusanyiko usioruhusiwa.
Yes, which is constitutional.
Mhm.
Yes.
Ile yetu ilikuwa picketing.
Mhm.
Eh.
Hakuna property iliharibiwa, hakuna mtu tulimsumbua.
Eh.
Tulikuwa tumesimama pale tunasema tu Wetangula
Eh.
Okay.
njoo nje
Okay, na ile tu kweli unajua tena.
Oh, pale kwa parliament. Hii ni ile ya parliament hii.
kwa parliament. Ile ya kwanza, ile
Okay.
Okay.
vifua vifua hivi.
Na ile ukweli tu Eric Omondi, unajua tena nchi pia ziko na sheria yake, eh?
Okay.
Yeah.
Yaani ukitaka maybe kufanya picketing nini, kuandamana ama kupatiana malalamishi yako, ni lazima uombe ruhusa. Kwa mfano maybe kwa
Yes.
Notice. Si ruhusa hata.
mamlaka for notice, lazima
Notice.
Notice.
kukuwa na notice kutoka kwa idara ya polisi, maybe ulitekeleza wajibu, ulifuata sheria.
Yes. Ndiyo, unaomba unanyimwa.
Ehe.
Oh.
Ukinyimwa unaamka unaenda.
Oh, uliomba ukajibu.
Nikanyimwa eh.
Oh, uliponyimwa
Okay.
Unaomba unanyimwa.
ukafanya kifua ukaenda.
Mm.
Hata ukiangalia pale literally tuko na vifua.
Mm.
Eh.
Ile tunatoa vishati nini, tumejipaka mafuta,
Ehe.
Oh.
Okay.
tunaifanya vifua.
Mhm.
Ah, so ulinyimwa ruhusa wewe ukaamua kichwa kichwa.
Nikasema kama mbaya mbaya.
Ah.
Okay.
Manake message lazima ifike.
So
Okay.
Tukasema punda ife.
judge, mahakama ikaamua uwekwe ndani mwezi mmoja jela.
Wakasema wekwe ndani mwezi mmoja jela
Eh.
Ehe.
ama mlipe 170,000.
Sungeingia tu ndani uonje ndani tu Eriko mwezi mmoja.
Mimi
Eh, uliogopa kukaa ndani.
Ungeingia tu ndani.
sikuogopa.
Mbona unaogopa kaa ndani?
Sikuogopa.
Ehe.
Mimi nikaenda kulipa ile 170,000.
Ehe.
Yes.
Nikaambia hao vijana wenzangu, the 17 of them.
Yeah. Yeah.
Nikaambia manager wangu ya kwamba mimi sitatoa 170,000 nilipe na hii uchumi.
Yeah. Yeah.
Hiyo 170,000 inaweza saidia huyu kijana anaitwa nani?
Yeah.
Rachel Alex Nyash.
Alex Nyash.
Yes.
Mamake Alex Nyash pale.
Inaweza nunua unga, inaweza saidia watoto.
Yeah. Yeah.
Nikawa na fikra.
Yeah.
Nikasema kama mbaya mbaya silipi.
Yeah. Eh.
Mhm.
Eh.
So 170,000 wacha iende saidia watu, si tuende kama wanaume kama 50 Cent tukule huko 30 days.
Eh.
30 days.
Eh, mukae kule.
Kule ndani kuna chakula,
Yeah.
Ehe.
kuna malazi, kuna joto, kuna stima, hakuna, hatulipi chochote.
Yeah. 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 Na ni mwezi tu.
Na huku nje kubaya.
Okay.
All right. So, alafu ni what changed? Mbona?
So ilianza na mimi.
Mhm.
All right.
Ishe yote ilianza mimi, nikasema silipi.
Okay. Uh-huh.
Kwanza nikasema silipi.
Okay.
Okay.
Kulikuwa na watu pale, I think ni Haki Kenya ama
Ehe.
Yes.
Ehe.
wakaenda wakachukua ile zile ma.